نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، tunamshukuru Allah Azza wa Jalla ambaye ametukhitari, ametuchagua sisi wachache kati ya wengi, akatuneemesha neema ya kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan salama salmini. Hadhihi ni'matun adhima min Allah subhanahu wa ta'ala alaina. Bila shaka hii ni neema kubwa sana miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla juu yetu. Ya Allah, kama ulivyotuneemesha ukatukhitari tukaudiriki mwezi wa Ramadhan, tunakuomba utupe taufiki ya kufanya kheri katika huu mwezi wa Ramadhan, kama ambavyo tunakuomba ya Allah kheri tutakazozifanya tunakuomba uzipokee. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kujifunza uchamungu, ni mwezi wa kujipamba na uchamungu, na hakika aliyefaulu ndani ya Ramadhan ni yule ambaye atajivunia uchamungu, kwani hakika uchamungu ni lengo kubwa katika malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayuha almuslimun ibadallah, dhukira fi kutubi siyar anna Muhammad ibn al-Munkadir lamma hadarathu alwafa baka bukaan shadida. Imeelezwa katika vitabu vya historia kwamba mwanachuoni Muhammad ibn al-Munkadir alipokuwa katika kitanda cha mauti alilia kilio kikubwa sana, watu wakastaajabu. Fahdharu lahu Aba Hazim liyukhaffifa anhu albukaa, wakamleta Abu Hazim rahimahullahu ta'ala ili ambembeleze Muhammad ibn al-Munkadir apunguze kulia. Alipofika Abu Hazim akamuuliza Muhammad ibn al-Munkadir, ma alladhi yubki, ni kitu gani ambacho kinakuuliza? Akasema Muhammad ibn al-Munkadir, abki lianni sami'tu Allah azza wa jalla yaqul, Nalia kwa sababu nimemsikia Allah Azza wa Jalla anasema ndani ya Qur'an, wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, yatawadhihirikia waja siku ya Kiyama mambo ambayo hawakudhani kwamba watayakuta na watayaona mbele ya Allah. Fa akhafu an yabdu li min Allah ma lam akun ahtasib. Kila nikiifikiria aya hii na mimi nahofia yasije yakanidhihirikia mbele ya Allah Azza wa Jalla mambo ambayo sikuwahi kuyafikiria. Hebu na sisi tuifikirie vizuri aya hii, huenda ikawa ni sababu ya kututoa machozi. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Kuna watu siku ya Kiyama watakwenda kuyaona mambo katika matendo yao na hawakuwa wanatarajia kwamba hayo watayakuta. Kuna watu watakwenda kulipwa malipo siku ya Kiyama, malipo ambayo hawakuwa wanayatarajia. La'allahum amilu alhasanat wataqarrabu ila Allah bitta'at wa sunufu alibadat walqurbat. Huenda katika maisha ya dunia walifanya taa, huenda katika maisha ya dunia walifanya kheri, walifanya jitihada katika kuyafanya yale ambayo yanapendwa na Allah Azza wa Jalla, wakidhani kwamba watapata malipo mazuri, wakidhani kwamba itakuwa ni sababu ya kupata radhi za Allah Azza wa Jalla, lakini hatimaye wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa taat, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa qurbat. Lakini wakati tunazielekea hizo kheri, ni lazima tuiweke hii aya mbele ya macho yetu, iwe ni sababu ya kuongeza tahadhari zaidi na zaidi. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, miongoni mwa wale ambao aya hii inawahusu na watakwenda kung'ata kidole cha majuto ya yaumul qiyama, humul muraun. Wa kwanza ni wale waliofanya kheri, lakini lengo lao ni kuwaonyesha waja wa Allah. Wamejitahidi ndani ya Ramadhani wakafanya ibada za aina mbalimbali, wamefunga vizuri, wamesoma Qur'an, wamebaki misikitini kusikiliza darsa, wamekithirisha vikao vya kumtaja Allah Azza wa Jalla, wamesali salatu tarawih, wametoa sadaqat na khairi nyingine mbalimbali wamezifanya, lakinnahum ma amilu dhalika talaban limardati llah. Kumbe hawakuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Azza wa Jalla. Watainuka kwenye makaburi yao siku ya Kiyama, ile hali wana matarajio kwamba watapata malipo mazuri, wamefanya hili, wamefanya hili, wamefanya lile, lakini wanaambiwa mbele ya Allah Azza wa Jalla يوم الحساب, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum aljazaa, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mnafanya ili waone huko duniani, kachukueni malipo kwao kama muone mtapata malipo. Qala Allahu azza wa jalla fi alhadith alqudsi, ana aghna ash-shuraka 'an ash-shirk man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Mimi ni mkwasi, sihitaji ushirika katika ibada zangu. Yoyote atakayefanya jambo ambalo hufanywa kwa ajili yangu akamshirikisha mwingine asiyekuwa mimi katika hilo jambo, taraktuhu wa shirka, nitamwacha akachukue ujira kwa huyo aliyemshirikisha nami. Tunajitahidi katika ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ili iwe ni kheri kwetu, ni lazima tujipambe na sifa ya ikhlas. Ibada tunazozifanya tuwe tunazifanya kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Azza wa Jalla, kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah Azza wa Jalla, kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah Azza wa Jalla. Wa illa waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kaifa yakunu haluka ayuha almuslim yawm alqiyama? Hivi itakuwaje hali yako ewe Muislamu siku ya Kiyama? Unaiona tarawehe yako inapukutishwa, unaiona sadaka yako inasambaratishwa, unaiona swala yako inapotezwa, unaiona zaka yako inayayushwa.
Unauliza kwa nini hizi ni khairi nilizozifanya nikitaraji radhi za Allah azza wa jalla? Unaambiwa naam, ulizifanya, lakini je, ulizifanya kwa ajili ya Allah? Idha kana aljawabu la, fatilka hiya khasara. Ikiwa jawabu kwamba kweli hujafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla, hakika hiyo itakuwa ni khasara kubwa. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, yatawadhihirikia waja mambo ambayo hawakuwa wanatarajia siku ya Kiyama. Kwa hiyo ili tukayapate yale ambayo tunayatarajia, tufanye tunayoyafanya, ile hali tunatafuta radhi za Allah tu na si vinginevyo. Ameeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thalathatun tus'aru bihim an-nar yawm al-qiyama, kuna watu wa aina tatu watakuwa ni wa kwanza kutumbukizwa ndani ya moto ili moto uendelee kuwaka zaidi siku ya Kiyama. Wadhakara minhum, akawataja katika hao watatu, sisi tutaje mmoja ijapokuwa wote wanaingia kwenye mlango huu. Akamtaja mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kheri, anaisoma sana Qur'an, anawafundisha watu Qur'an, maneno ya Allah azza wa jalla, anafanya ibadat, anafanya taat, atasimamishwa amama Allah rabbil alamin, aulizwe ya fulan fa'alta kadha wa kadha wa kadha wa kadha, atasema naam. Ataulizwa nani ulimfanyia haya uliyoyafanya? Atasema ya Allah, nilifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, kuitafuta pepo yako. Ataambiwa kadhabti, umedanganya, lakini ulifanya ili watu waseme fulani ni msomi, fulani ni mpenda kheri, fulani ni mtu wa ibada. Waqad qala an-nasu dhalik, na hayo tayari watu wameyasema. Kisha Allah atatoa amri, mtu huyu ataburuzwa, atumbukizwe katika moto wa Jahannam. Na'udhu billahi minan nar. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Aidan, katika wale ambao wanatakiwa waiweke mbele aya hii katika mlango wa kuchukua tahadhari, almubtadi'a ni wale watu ambao wanafanya ibada lakini ziko nje ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni kundi jingine la watu ambalo litakwenda kustaajabu watakapokwenda kuyaona malipo ya matendo yao siku ya Kiyama, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yoyote ambaye atafanya amali ya kheri lakini haijafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amali hiyo atarudishiwa. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ibadat, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa taat, lakini ibada zako na taa zako zisitoke nje ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la sivyo huenda ukaingia kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sema, je, tusikuelezeni watu ambao watakuwa wamekula hasara katika matendo yao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao matendo yao yameangukia patupu katika maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ile hali wakati wanayafanya walidhani kwamba wanafanya vizuri, kumbe si vizuri. Kwa nini? Kwa sababu waliokuwa wanayafanya hata kama dhahiri yake ni kheri, lakini ni kinyume na sheria ya Allah, ni kinyume na muongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. I'lamu barakallahu fikum anna khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muongozo bora na maelekezo bora na mfumo bora ni ule tulioachiwa na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yoyote atakayetafuta kheri, yoyote atakayetafuta njia ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla kinyume na mfumo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu atakuwa amekula hasara. Hakuna kheri katika kheri unayoifanya ukidhani kuwa ni kheri, ile hali haimo katika kheri zilizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati wa masahaba liliwahi kuonekana kundi limejikusanya msikitini.
Wanamdhukuru Allah azza wa jalla, wana kiongozi wao, wana vituta vya mawe. Kiongozi anasema sabihu mia, semeni subhanallah mara 100. Wanahesabu mawe, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Halilu mia, semeni la ilaha illa Allah mara 100, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wanahesabu kutumia mawe. Kabiru mia, semeni Allahu akbar mara 100, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakafuatwa na mmoja katika masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaambiwa hadhihi thiyabu rasulillahi lam tabla wa aniyatuhu lam tuksar, bado nguo za bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam hazijachakaa na vyombo alivyokuwa anatumia havijavunjika. Kwa nini mnafanya mambo ambayo hatujafundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Faqalu ya Aba Abdurrahman ma aradna illa khaira, wakamwambia baba yake Abdurrahman, hakika hatujakusudia katika hili isipokuwa kheri. Faqala radiyallahu ta'ala anhu, wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba, na ni wangapi watafanya kwa nia njema ya kutafuta kheri na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, lakini hawataifikia hiyo kheri wala hawataipata madamu wanakwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anamaanisha Bwana Mtume hajatufundisha tuhisabu la ilaha illa Allah, subhanallah, Allahu akbar kutumia mawe. Alichokifundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kutumia vidole vya mikono yetu. Hadhihi hiya sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndiyo maelekezo ya Rasulullah alayhi salatu wasalam. Tuchukue tahadhari tukiwa katika mwezi wa taat, mwezi wa qurbat, tusiyafanye isipokuwa yale tuliyofunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusije tukang'ata vidole vya majuto siku ya Kiyama. Umeswali sana qiyamul layl, lakini umeswali kinyume na maelekezo ya Rasulullah alayhi salatu wasallam. Umemtaja sana Allah azza wa jalla, lakini si kwa namna iliyothibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo itakuwa ni kazi bure na utakula hasara siku ya Kiyama. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin, والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. واعلموا بارك الله فيكم أن التقوى هي وصية الله في الأولين والآخرين. يقول الحق تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وهو خير زاد يأخذه المسلم للقاء ربه. يقول الله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. أيها المسلمون عباد الله، وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Miongoni mwa wale ambao yatakwenda kuwadhihirikia siku ya Kiyama mambo waliokuwa hawayatarajii, hum alladhina athqalu dhuhurahum bimadhalim alibad, ni wale ambao wameibebesha migongo yao mambo waliowadhulumu waja wa Allah azza wa jalla. Athqalu dhuhurahum bimadhalim alibad, wameibebesha mizigo mizito migongo yao kwa kuwadhulumu waja wa Allah azza wa jalla. Tunaijua hadithi ya muflis. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anawauliza masahaba zake, atadhuruna mani almuflis?
Qalu ya Rasul Allah, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Mnamjua mtu aliyefilisika? Wanasema aliyefilisika kwa mtazamo wetu ni yule ambaye hana vitu ndani ya nyumba yake, hana hili wala lile. Faqala alayhi salatu wassalam, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, man yati yawm alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama bisalati wa zakati wa siyam. Masha Allah, amesali, ametoa zaka, amefunga na mwezi wa Ramadhan. Wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha, lakini anakuja siku ya kiyama amemdhulumu huyu, amekula mali ya huyu, amempiga huyu, akamwaga na damu ya huyu. Fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yatachukuliwa mema yake apewe huyu aliyemdhulumu, apewe huyu aliyemtusi, apewe huyu aliyempiga, apewe huyu aliyeimwaga damu yake bighairi haq. Ikiwa kheri zake kupitia swala yake na funga yake na zaka yake, ikiwa kheri zake zitamalizika, ile hali bado ana haki za watu wanadaiwa, yatachukuliwa madhambi ya wale aliyowakosea, atabebeshwa yeye, kisha atumbukizwe katika moto wa Jahannam. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Tukiwa tunafunga katika mwezi wa Ramadhan, tunafanya ibadat katika mwezi wa Ramadhan, tujiepushe na kuwadhulumu waja wa Allah azza wa jalla. Tusimtusi mtu, tusimsengenye mtu, tusimdhulumu mtu, tusichukue cha mtu bighairi haq, ili tukapate ujira wa funga zetu uliokamili, ili tukapate ujira wa swala zetu uliokamili, ili tukapate malipo ya ibada zetu yaliyokamilika. Thumma tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kana li akhihi indahu madhlama, yoyote ambaye atakuwa amemdhulumu nduguye, min malin, kamdhulumu kwa kumnyang'anya mali, au irdin, au kumvunjia heshima, falyatahallalhu alyawm, ajitakase na hilo leo, mali ya watu airudishe, aliyemvunjia heshima amuombe radhi. Min qabli alla yakuna dinarun wala dirhamun illa alhasanat wassayiat, kabla haijafika siku ambayo hakuna kulipana kwa hela, dinari wala dirham, bali malipo siku hiyo itakuwa ni mema kwa maovu. Ima yachukuliwe mema yako apewe uliyemuonea, kama huna yachukuliwe maovu ya yule uliyemkosea upewe wewe. Utastaajabu, lakini umeyachuma mwenyewe. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Wallah, huenda tunafunga, huenda tunasali, huenda tunatoa sadaka, huenda tunasoma Qur'an, ili hali yote hayo tunawafanyia wengine wasiokuwa sisi. Inaumaje? Unaziona thawabu zako za saum, unaziona thawabu zako za sadaqat, unaziona thawabu zako za qiyamul layl, zinachukuliwa anapewa mtu mwingine ambaye ulimvunjia adabu, ulimvunjia heshima, ulimdhulumu, ulimpiga, ulimnyanyasa, ulimuonea. Kisun mafquba, utabaki na mfuko ambao hauna kitu. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Aidan, katika wale ambao watakwenda kujuta siku ya Kiyama pamoja na kheri walizozifanya, humul ladhina atawu al-kaba'ir wa hum yadhunnuna annaha saghair, ni wale ambao walikuwa wanafanya madhambi makubwa ya kumkosea Allah azza wa jalla, lakini wenyewe wanadhani kwamba ni madhambi madogo ya kawaida tu. Tunamkosea sana Allah azza wa jalla ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan, lailan wa nahara, usiku na mchana. Na mara nyingine tunamkosea ile hali tunacheka, tunajifariji kwa mfano wa maneno ya Allah azza wa jalla, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Tunamkosea Allah alafu tunasoma aya mfano wa hizi.
Kwamba Allah anawasamehe waja wake. Allah anafungua mlango wa tauba kila muda, anaufungua mchana watubie waliomkosea usiku, anaufungua usiku watubie waliomkosea mchana. Tunajifariji ile hali tunaendelea kumkosea Allah azza wa jalla. Wapo ambao tunafanya madhambi kwa maksudi ndani ya mwezi wa Ramadhan, dhannan minna annana sanatubu fi akhir Ramadhan, kwa kudhania kwamba wacha hapa mwanzo mwanzo tufanye yale ambayo tunataka kufanya, Ramadhani bado ingalipo, mbeleni tutatubia kwa Allah azza wa jalla. Wama yudrik, huenda hiyo mbeleni usiidiriki. Wama yudrik, huenda leo ndio siku yako ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Wama yudrik, wama yudrik, wama yudrik. Qala Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, innakum lata'maluna a'malan hiya fi a'yunikum adaqqu min ash-sha'r kunna lana'udduha fi 'ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-mubiqat. Nyinyi mnafanya matendo ambayo katika mtazamo wenu mnayaona madogo kushinda hata unywele. Zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tulikuwa tunayazingatia kuwa ni katika madhambi makubwa. Mwezi wa Ramadhan si ndio mwezi wa kucheza draft? Mwezi wa Ramadhan si ndio mwezi wa kucheza pool table? Mwezi wa Ramadhan si ndio mwezi wa kucheza karata? Je, hizi ni ibada tulizofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Aljawabu la. Neno jepesi ambalo unaweza kulisema, haya ni mambo ya kipuuzi ambayo Muislamu siku zote anajiweka mbali nayo, kama alivyosema Allah azza wa jalla fi sifati almu'minin walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Waumini siku zote wanakuwa mbali na mambo ya kipuuzi ambayo ni sababu ya kufikia katika kumkosea Allah azza wa jalla. Na katika mambo ya kipuuzi ni pamoja na kushabikia mpira. Katika mambo ya kipuuzi ni pamoja na kushabikia mpira. Katika mambo ya kipuuzi ni pamoja na kushabikia mpira. Kuna silsila ya mechi zimepangwa katika mwezi wa Ramadhani, na nyingi kati ya hizo zinachezwa usiku. Watazamaji ndio sisi, mashabiki ndio sisi, Yanga ni sisi, Simba ni sisi. Ni kheri gani umeipata tangu uanze kushabikia mpira? Akhbirni billahi alayk. Nini umezidisha katika mizani ya hasanat tangu uanze kushabikia mpira? Zaidi ya matusi, zaidi ya kununiana, zaidi ya kupoteza kitu cha thamani ulichozawadiwa na Allah azza wa jalla fi hadhihi alhaya wa huwa alwaqt. Tulitathmini hili, ushabiki wetu katika mpira una faida gani katika maisha yetu? Kwa hiyo tunapoteza masaa mingi ndani ya mwezi wa Ramadhan kuutazama mpira, kuujadili mpira, kushabikia mpira. Ndiyo kitu pekee kinachotazamwa mara tatu. Kabla ya kuchezwa mpira huo unatazamwa. Tunamweka huyu, tunamtoa huyu, tunawafunga, tutawafanya hivi, leo hamtoki salama. Na wakati mpira wenyewe unachezwa ni shughuli nyingine, na baada ya kumalizika kwa mpira lazima tathmini ifanyike. Mmeona tulivyowagaragaza leo, mnyama kapakatwa, na lugha nyingine za kiuni mfano wa hizo. Ndani ya Ramadhan tunayaona haya, wachilia mbali ndani ya mwaka mzima. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun. Si vibaya wewe kucheza mpira katika nafasi ya stara na maeneo ya stara, ikiwa ni sehemu katika mazoezi, ikiwa ni sehemu katika kuweka vizuri mwili wako, lakini kushabikia mpira faida yake nini ayu almuslim? Inawezekana hapa kila mmoja ana timu yake. Mimi tu ndo mwenye uhakika kwamba sio shabiki wa timu yoyote, simjui mwenzangu ni nani, lakini wengi katika Waislamu kama sio wa klabu hii ni wa klabu ile, kama sio wa timu hii ni wa timu ile. Ni ayi faida? Ni kwa faida gani? Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa thamani sana. Usipoteze muda wako kushabikia mambo ambayo hayana mrejesho wa kheri katika maisha yako ya siku ya Kiyama. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Masahaba kuna mambo walikuwa wanayoogopa, wanaona tukiingia hapa tumemkosea Allah azza wa jalla, lakini sisi tunayafanya katika hali ya kawaida. Ni lazima tuwe na tahadhari na kila kinachoitwa dhambi, sawa kiwe kikubwa Au kiwe kidogo. Na hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu. Tuhitimishe katika hili na maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yaqul: innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun fi asli jabalin yakhsha an yaqa alayhi. Muumini siku zote mtazamo wake katika madhambi, liwe kubwa au dogo, anaona kama vile amekaa chini ya jabali, anachelea muda wowote linaweza likamwangukia, likamponda, likamsagasaga. Hivyo anafanya haraka kutafuta sehemu salama, anafanya haraka kuyakimbia madhambi. Wa innal munafiqa au alfajira yara dhunuba kadhubabin waqa ala anfihi fafa'ala bihi hakadha. Mnafiki na mja muovu anaangalia madhambi yake, anayadogosha kama vile nzi ametua juu ya pua yake, alafu akamshunga tu kwa mkono, ikawa khalas. Bimaana mu'min anashughulishwa na madhambi. Panapokuwa na kitu kinaitwa dhambi kinamshughulisha, hana amani, hana salama, anajaribu kujiweka mbali kadri inavyowezekana. Na hivi ndivyo ambavyo natakiwa niwe mimi, uwe wewe. Chochote ambacho si cha kumridhisha Allah azza wa jalla kiepuke, wa illa utafanya ile hali unafurahi, lakini siku ya kiyama utakayokwenda kuyaona huenda ikawa ni sababu ya majuto. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Mwezi wa Ramadhani tufanye kheri, lakini tuchukue tahadhari juu ya yote ambayo huenda yakawa ni sababu kwa namna moja au nyingine ya kwenda kusambaratisha kheri ambazo tumepinda migongo yetu kwa ajili ya kuzifanya, kheri ambazo tumejinyima mengi katika yale yanayopendwa na nafsi zetu ili tuyafanye. Sasa itakuwa ni hasara isiyo kifani kwenda kupokonywa thawabu za kheri zote ulizozifanya siku ya kiyama, zikasambaratishwa, zikayayushwa, zikapeperushwa. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupe taufiki ya kufanya kheri na asitunyime ujira wa kheri ambazo tutazifanya. Allah atufutie madhambi yetu, atupe pepo ya daraja ya juu itakayotujumuisha na mitume wa Allah azza wa jalla, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya Allah, tunakuomba walio na maradhi miongoni mwetu waponye. Ya Allah, wenye dhiki miongoni mwetu, tabu na shida, uwaondolee ziki zao, kwani hakika hakuna wa kuondoa dhiki zilizowasibu waja isipokuwa wewe. Ya Allah, wenye changamoto katika riziki zao, wana hamu ya kufanya ibada lakini wanashughulishwa na tonge kwa ajili ya familia. Ya Allah, wafanyie sahali ili na wao wapate ladha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima. في محكم التنزيل قال لخلقه: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.